لبيك ثار الله، نحن مبرة.
Sallallahu alayka ya Aba Abdillah ibn Rasulillah, ya rahmatallahi alwasi'a wa ya bab najati al-umma, gharib shahid ya madhlum Karbala, ya abrata kulli mu'minin wa mu'mina, ya laitana kunna ma'akum fanafuza wallahi fawzan azima. Dum ya Husain mada zamani mukhallada, nuran wa sawta hidayatin lan yakhmuda. Hadha tariquka wa huwa sayfun qati' fihi nuhattimu man alayhi tamarrada. Ya sayyid al-ahrar, ya ramz al-iba, laulaka ma wajada az-zaman muwahhida. Aflaha man salla ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika mambo ambayo ya kuzingatia hasa katika matukio haya ya kihistoria ambayo yamejitokeza katika Uislamu na kwa jina la Uislamu, kuna tukio ambalo leo tutapaswa kulizungumzia na kulitizama kwa undani kwa kiasi chake. Tunafahamu katika ziarat kama ziara ya Ashura wametajwa sana wale waliomdhulumu Aba Abdullah Hussein. Amelaaniwa Umar ibn Saad, ametajwa Shimr ibn Dhiljawshan, na katika ziaratu Nahiya ametajwa mpaka Harmala na Ubaidullah ibn Ziyad. Lakini katika mwendelezo wa mazungumzo yetu ya ushindi wa Aba Abdullah Hussein ni madhila waliokutana nayo hawa ambao wamemuua Aba Abdullah Hussein. Mauaji yale ambayo waliyatekeleza mwaka wa 61 Hijiria haikuwachukua muda ila isipokuwa na wao walikuja kukutana na madhila ya mauaji ya kimanyanyaso na mabaya ambayo hayajawahi kutokea. Kuna mmoja kati ya masahaba wa Imamu al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam ambaye alikuwa akiitwa Mukhtar ibn Abi Ubaida al-Thaqafi. Kwanza ukianza na Abi Ubaida al-Thaqafi, alikuwa ni mmoja kati ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa maarufu kwa ushujaa, maarufu kisiasa, maarufu kidini na mcha Mungu sana. Na katika utawala wa khalifa watatu alitumiwa kwenda kufungua biladu Faris katika maeneo ya Ghuba ya Uajemi. Walienda kufungua huko na kuingiza Uislamu.
Na mpaka alipopatwa na shahada. Lakini alifanya kazi kubwa sana kupambania hilo. Kijana wake ndiyo huyu Mukhtar ibn Abi Ubaida Athaqafi. Kipindi cha utawala wa Imamu Hasan alayhi salam alikuwepo, na kipindi cha baada ya kufa shahidi Imamu Hasan alayhi salam, Imam Hussein wakati yupo katika utawala na ile mipango ya Yazid ibn Muawiya kutaka kumwangamiza Al-Imamu Hussein alayhi salam, kwanza walianza kumkamata na kumweka jela Mukhtar ibn Abi Ubaida Thaqafi. Lau wasingemfunga jela, athari ya vita katika ardhi ya Karbala kwa upande wa jeshi la Yazid ibn Muawiya ambalo lilikuwa likiongozwa na Umar ibn Saad, athari yake ingekuwa mbaya sana, kwa sababu Mukhtar alikuwa ni maarufu kwa ushujaa na mbinu nyingi za kivita, na alikuwa pia ni maarufu kwa mustawa wa ufahamu na uelewa adhaka, lakini alikuwa ni mwerevu sana katika masala ya kisiasa. Hivyo alikuwa ni tishio kubwa sana kwa upande wa Yazid ibn Muawiya, ambapo alitumia hila mpaka kuweza kumkamata Mukhtar ibn Abi Ubaida Thaqafi na kumweka jela. Lakini walipotekeleza mauaji yale ya Aba Abdullah al-Hussein pamoja na masahaba wake na familia yake, Mukhtar kipindi hicho akiwa jela alifanikiwa kutoroka jela, na baadaye alinyanyua shiar ya Latharati al-Hussein, akitaka kulipa kisasi kwa kila aliyeshiriki na kufanya dhulma ndani ya viwanja vya Karbala kwa Aba Abdullah al-Hussein na masahaba zake na familia yake. Na pia historia inatueleza ya kwamba kabla ya yeye kufanya na kunyanyua shiari hii, kulikuwemo na baadhi ya Waislamu ambao walikuwa wakiishi katika mji wa Al-Kufa, walilazimishwa kuingia katika vita na kuwa upande wa Umar ibn Saad dhidi ya Imam Hussein, lakini wao hawakuwa radhi, ila waliwajibika. Na wengine walikuwa ni mukassirun katika kumnusuru na kumtetea Aba Abdullah al-Hussein. Wao ndio wa kwanza kunadi na kutaka kufanya thaura wakijiita at-talibiyin au thaurati at-tawabin. Walidhihirisha toba yao, walimrejea Mola wao kumuomba msamaha na kumtaka msamaha mtume wao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kile ambacho walichokifanya cha kutokuwa upande wa Aba Abdullah al-Hussein kipindi ambacho yeye Aba Abdullah alikuwa akiwahitajia. Hivyo at-talibiyin ama at-taibin walijikusanya, ni watu wa Al-Kufa kwa ajili ya wao lengo lao la kupambana ilikuwa ni wauawe na wao, kwa sababu hawakuona thamani ya maisha wakati wamefanya taksir, wamefanya uvivu katika kumnusuru Aba Abdullah. Hivyo walitaka kupambana na wanajeshi wa Ubaidillah ibn Ziyad kipindi bado ni mtawala wa Al-Kufa. Na mwaka wa 64 mpaka 65 waliweza kuingia vitani wakiwa na shiari yao ya kwamba wanamuomba, wanafanya toba, wanamrejelea Mwenyezi Mungu, na wao wakijiita at-talibiyin.
ama At-Taibin. Lakini kwa kuwa malengo yao ilikuwa ni kuuawa, na wengi waliweza kuzidiwa na jeshi la Ubaidullah ibn Ziyad, na wengi wao walikufa, na vita vile vikaishia kwamba wao wengi walikufa na mwisho wao ukawa ni pale. Lakini katika miaka hiyo hiyo kuanzia 61 mpaka 66 na 67 Hijiria, yani miaka 5 mpaka miaka 6 ya kufariki Aba Abdullah al-Hussein, kuna serikali tatu, kuna tawala tatu ziliibuka. Ilikuwa tawala ya kwanza ni utawala wa Yazid ibn Muawiya ambapo alikuwa akidai ukhalifa, na utawala wa pili ulikuwa ni utawala wa kiimamu ambao ulikuwa ukiongozwa na Aba Abdullah al-Hussein kama imamu, na utawala wa tatu ulikuwa ni utawala wa Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair ni mtoto wa wale masahaba wawili Talha na Zubair, ambao wote kwa pamoja waliuawa katika vita vya Jamal wakiwa upande wa Aisha dhidi ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hivyo kipindi cha vita ile Abdullah ibn Zubair alikuwa ni kijana mdogo, lakini moyoni mwake alikuwa amejawa chuki dhidi ya Hashimiyin kwa ujumla, dhidi ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib na kizazi chake. Hivyo alingojea fursa munasib ya yeye kudhihirisha uadui wake, na alihamia katika mji wa Maka, na katika mji ule wa Maka alijipanga na kudai ukhalifa. Hivyo kukawa kuna utawala mbili ambazo zinakinzana, utawala wa Yazid ibn Muawiya na utawala wa Abdullah ibn Zubair, na ikalazimika vita kati yao, ambapo Yazid ibn Muawiya alituma jeshi kutoka Sham kuja kuvamia Maka ili kuangusha utawala wa Abdullah ibn Zubair, na ndipo kwa mara ya kwanza kihistoria Kaaba tukufu iliweza kuchomwa moto kupitia jeshi la Yazidi ibn Muawiya. Baada ya kupambana vita na jeshi la Yazidi kushindwa vita, walivamia usiku katika makao makuu yaliyokuwa karibu na Kaaba tukufu, walitumia mawe waliokuwa wameyachoma moto, wameyajaza mafuta, na hivyo Kaaba tukufu kwa mara ya kwanza iliungua moto na kuangamizwa. Na baada ya hapo Mukhtar alikuwa upande wa Ubaidullah ibn Zubair, lakini alipokuja kugundua kwamba lengo lake ni utawala na kudai ukhalifa, Al-Mukhtar ibn Abi Ubaida Thaqafi alirudi katika mji wa Al-Kufa, na hapo ndipo akatangaza azma yake ya kulipiza kisasi dhidi ya wale watu wote ambao walitekeleza madhila ya mauaji ya Aba Abdullah Hussein na masahaba wake na familia yake. Na akibatuhum kanat sayyi'a, wale wote ambao walifanya waliyofanya mwisho wao ulikuwa ni mbaya sana. Mwaka wa 66 Hijiria ndio mwaka ambao Mukhtar alianza mapinduzi yake dhidi ya wale watu wote ambao wamemuua Aba Abdullah al-Hussein. Tataja tu baadhi, lakini wengi walipata madhila. Nitamtaja Umar ibn Saad. Umar ibn Saad yeye alikuwa na nafasi kubwa na alikuwa ni amiri wa jeshi la Yazid katika viwanja vya Karbala. Mwaka Baada ya kurudi katika vita, Umar ibn Saad awalan, katika kazi aliyoifanya Umar ibn Saad, katika baadhi ya kazi ambazo alizifanya, kwanza alikuwa ni amiri wa jeshi katika viwanja vya Karbala dhidi ya Imam Hussein. La pili, yeye ndiye aliyeamrisha baada ya kuanguka Sarea al-Imam Hussein alayhi salam, farasi waveshwe chuma katika miguu zao na kumkanyaga Aba Abdullah al-Hussein na masahaba wote walikuwa katika maeneo yale. Lakini Umar ibn Saad alikuwa na kijana wake anaitwa Hafs, ambapo yule kijana ndiye alimshauri baba yake wakati Aba Abdullah al-Hussein akitekeleza wajibu wa swala ya dhuhuri katika siku ile ya Ashura. Huyu Hafs alimwambia baba yake kwamba ukimwachia Aba Abdullahi fursa ya kuswali, utawaonyesha watu kwamba Hussein yupo katika haki na wewe uko katika batili, jeshi lako litagawanyika mara mbili. Hivyo kulinda jeshi lako lisipasuke, mvamie Aba Abdullah kipindi anachoswali. Na kweli Umar ibn Saad akasikiliza ushauri wa kijana wake na wakawa wanawavamia wale watu waliokuwa wakiswali pamoja na Aba Abdullah al-Hussein. Na yeye pia hakuchukua muda. Kipindi cha Thaura ya Mukhtar mwaka wa 66, Umar ibn Saad kwanza alikuwa akikimbia nje ya mji wa Al-Kufa akimwogopa Mukhtar, lakini alikuwa akikimbia na kurudi. Na baadaye kile alichokuwa ameahidiwa na Ubaidullah ibn Ziyad kwamba atatawassal kwake kupitia kwa Yazid ibn Muawiya ampe utawala wa Rei, moja kati ya miji iliyokuwa ni mizuri katika biladi Faris, aje kuwa mfalme katika maeneo yale na aneemeke na matunda ya maeneo yale. Lakini aliporudi kwanza katika vita na kumwambia Ubaidullah ibn Ziyad ule waraka unaothibitisha kwamba mimi ni mfalme wa Rei uko wapi? Ubaidullah ibn Ziyad akamwambia ule waraka umepotea. Kwa hiyo moyo wake mara ya kwanza ulidondoshwa kwa kuambia ule waraka wa utawala wako umepotea. Lakini pia alilazimika kuishi katika kasri iliyopo katika mji wa Al-Kufa pamoja na Ubaidullah ibn Ziyad kwa kuhofia usalama wake, kwa sababu Mukhtar alikuwa na hasira na kila aliyeshiriki katika vita vile. Lakini alikuja kuangukia mikononi mwa majeshi ya Al-Mukhtar ibn Abi Ubaida Al-Thaqafi na akauliwa, na kichwa chake kikatumwa kwa Al-Mukhtar, na Mukhtar akatuma kichwa kile kwa Muhammad ibn Al-Hanafiya ambaye ni ndugu na Al-Imam Hussein alayhi salam, alikuwa akiishi katika huzuni na majuto makubwa kipindi ambacho yeye hakufuatana na kaka yake Aba Abdullah al-Hussein ili kumnusuru. Kwa hiyo Muhammad ibn al-Hanafiya na Hashimiyina wengine wote waliobaki hai walikuwa na majonzi na kutamani wale wote ambao wametekeleza mauaji yale wapatiwe na wenyewe madhila na wauawe. Hivyo Mukhtar alituma kichwa cha Umar ibn Saad kwa Muhammad ibn al-Hanafiya ili na wao machungu waliokuwa nao yapoe. Na mwingine ni Shimr ibn Dhiljawshan. Huyu Shimr ibn Dhiljawshan kwanza alikuwa ni katika wafuasi wa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Alishiriki na Amirul Mu'minin katika vita vya Siffin dhidi ya Muawiya ibn Abi Sufyan, lakini makri aliyoifanya Amr ibn al-As katika vita vile, kuweka kuchoma Qur'ani na kuiweka katika mikuki na kusema kwamba la hukma illa lillah, walihadaika. Miongoni mwa waliohadaika na ile makri ile walikuwa hawa kina Shimr ibn Dhiljawshan na wakaamrisha vita vile visimame, na baadaye wakawa dhidi ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, na wakasimama vita vya Nahrawan dhidi ya Amirul Mu'minin. Kwa hiyo Shimru asili yake ni Khariji au min al-Khawarij, ambaye alitoka katika utawala wa Amirul Mu'minin na alitoka katika utawala wa Muawiya ibn Abi Sufyan katika kipindi kile. Lakini pia kwa haraka haraka Shimr alikuwa na azma kubwa ya kumuua al-Imam al-Hussein alayhi salam. Yeye ndio alikuwa akimlazimisha Umar ibn Saad kuanza vita na kutekeleza madhila dhidi ya Imam Hussein alayhi salam. Na kingine, katika viwanja vile vya Karbala, Shimr ibn Dhiljawshan yeye ndiyo wa kwanza kumfata Abul Fadhl al-Abbas, na alikuwa akitaka kumpa amani Abul Fadhl al-Abbas kwamba usishiriki katika vita hivi. Kwa nini alimfuata Abul Fadhl al-Abbas pamoja na ndugu yake Jaafar na Aun na Abdallah? Kwa sababu mama yao ni Fatima al-Kilabia, na Shimr naye anatoka katika ukoo huu wa al-Kilabia, katika kabila hili la al-Kilabia. Hivyo kwa kuheshimu au kwa ule ukaribu wa kiukoo na kikabila waliokuwa nao, alienda kumpa amani Abul Fadhl Abbas na ndugu zake, lakini Abul Fadhl Abbas akamkatalia. Na kingine alichokifanya Shimr katika viwanja vile vya Karbala, yeye ndio alitawala upande wa kushoto wa jeshi la Umar ibn Saad, na alishiriki kukata kichwa cha Aba Abdullah al-Hussein. Yeye ndiye aliyetenganisha kile kichwa, na baada ya kutenganisha kile kichwa, Umar ibn Saad aliamrisha watu wote ambao wameanguka na wameuawa upande wa jeshi la al-Imam Hussein alayhi salam wakatwe vichwa na vitumwe vichwa hivyo kwa Ubaidullah ibn Ziyad, kisha katika mji wa Al-Kufa, kisha vielekezwe Sham kwa Yazid ibn Muawiya. Aliyekuwa akiongoza msafara ule alikuwa ni Shimr ibn Dhil Jawshan. Hivyo na yeye katika mwaka wa 66 Hijiria kwanza yeye alikimbia katika mji wa Al-Kufa. Alikuwa makusudio yake akimbilie katika mji wa Sham, lakini wanajeshi wa Mukhtar ibn Abi Ubaida Athaqafi waliweza kumkamata njiani na wakapambana naye na wakamuua, na kichwa chake kikatumwa kwa Al-Mukhtar, na kisha Mukhtar akakituma kile kichwa pia kwa Muhammad ibn al-Hanafiya ili kimpoze machungu na kiwapoze Hashimiyi na wengine wote machungu ya kuuawa kwa kuuawa Aba Abdullah Hussein. Na mwingine kwa haraka haraka ni Harmala. Harmala ambaye katika vita vile vya Karbala, Harmala alikuwa na nafasi, alikuwa na mchango mkubwa kwanza kuua kizazi cha Al-Imamu Al-Hasan alayhi salam. Alimuua kijana wa kwanza wa Al-Imamu Al-Hasan ambaye alikuwa akiitwa Aba Bakr ibn al-Hasan, ambaye alisimama kidete, kijana ambaye alikuwa na umri mdogo, lakini alisimama kidete kupambana kumtetea kaka yake, kumtetea baba yake mdogo Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam. Na pia alimuua Abdallah ibn al-Hasan as-Sibt, kijana mwingine wa Al-Imamu Al-Hasan alayhi salam, kupitia umahiri wake aliokuwa nao wa kurusha mishale, alikuwa akiwachinjilia mbali. Na Harmala ibn Kahil al-Asadi na yeye pia alihusika katika mauaji ya Abdallah ar-Radhia, mtoto ambaye Alimamu Husein alayhi salam alipokuwa hana msaidizi wala mtu wa kumnusuru, hakubakiwa na mtu yoyote isipokuwa alimtumia mwanajeshi wake wa mwisho Abdallah Radhia. Lakini mwanajeshi yule alienda kumuombea maji kwanza, alienda kumuombea maji tu, lakini jawabu la maombi yale ilikuwa ni mshale mchungu ambao ulikuja kuchana shingo ya mtoto yule mchanga ambaye ni Abdallah Radhia. Lakini pia Harmala katika maeneo yale ya Karbala alikuwa na mchango mkubwa sana wa kumwangusha Abul Fadhl al-Abbas, kwa sababu mapanga peke yake yalikuwa hayawezi kumwangusha Abul Fadhl al-Abbas kutokana na namna alivyo, mwili wake ulikuwa ni mkubwa, alikuwa ni shujaa mwenye nguvu. Lakini ili kumpunguza nguvu zile, Harmala alikuwa ni mtu ambaye akirusha mishale sana kuelekeza katika mwili wa Abul Fadhl al-Abbas, na kweli mishale ile ilikuwa na athari kubwa na kuweza kumwangusha Abul Fadhl al-Abbas na kumpunguza nguvu, na ndipo yakatokea mauaji yale ya Abul Fadhl al-Abbas. Lakini Al-Mukhtar ibn Abi Ubaida al-Thaqafi binafsi alitawala mauaji ya Harmala, kwa sababu inasemekana siku moja Al-Imam Zainul Abidin mwaka ule wa 66 alikuwa akifuatilia, tunaambiwa kwamba Al-Imam Zainul Abidin alikuwa akifuatilia kwa ukaribu sana ile thaura ambayo alikuwa akiifanya Mukhtar, na aliposikia mwaka wa 66 aliposikia kwamba Harmala bado hajauawa, alinyanyua mikono akasema, Allahumma adhiqhu harra alhadid wa harriqhu binnar. Yani dua ya Imam Zainul Abidin dhidi ya Harmala, akamwambia, akamwomba yeye Mwenyezi Mungu muonjeshe ukali wa chuma, yani maana yake mauaji yake yawe yapitie chuma, maana yake ni mapanga. Waharikuhu binnar. Hivyo Mukhtar ibn Abi Ubaida Thaqafi wakati ameenda kumuua Harmala kulipiza kisasi dhidi ya mauaji ya Aba Abdullah al-Hussein, kwanza alimkata mikono yake miwili na akamkata miguu yake, kisha akaamrisha atupwe ndani ya moto au aungue moto na afe katika moto. Alipokuja mmoja kati ya wale masahaba ambao walisikia dua ile ya Alimamu Zainul Abidin na wakamwambia habari ile Al-Mukhtar kwamba tulimsikia Alimamu Zainul Abidin akimuombea Harmala, Allahumma adhiqhu harra alhadid wa ahriqhu binnar. Hivyo akajikuta Mukhtar ametekeleza dua ambaye Alimamu Zainul Abidin aliiomba dhidi ya Harmala, na akasujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametimiza kazi ile. Lakini mtu mwingine wa mwisho kwa haraka haraka ni Ubaidullah ibn Ziyad, mtu ambaye alikuwa na moyo mgumu na muuaji mkubwa sana wa masahaba wa Aba Abdullah al-Hussein na mualina wa Ahlul Bait alayhimus salam. Kwanza yeye ndiye wa kwanza kuamrisha mauaji ya Muslim ibn Aqil katika mji wa Al-Kufa. Yeye ndiye wa kwanza kuamrisha mauaji yale, na akaamrisha pia mauaji ya katika masahaba wakubwa wa Al-Imam Al-Hasan na Al-Imam Al-Hussein, Hani ibn Urwa, na masahaba wengi wa Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, huyo Ubaidullah ibn Ziyad aliwaua, na jina lake pia lipo sana katika ziara ya Ashura na ziarati Al-Imam Al-Hussein alayhi salam na ziaratu Nahiya ambayo imenukuliwa moja kwa moja kutoka kwa Al-Imam Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Baada ya mauaji yale ya mwaka wa 61 Hijiria, na haikuchukua muda, Muawiya ibn Abi Sufyan na yeye Yazid ibn Muawiya na yeye akaangamia. Aliposikia kwamba Yazid ibn Muawiya ameangamia, alihama kutoka katika mji wa Al-Kufa na kukimbilia Sham. Lakini kibaya ambacho kilichokuwa kinamtesa Ubaidullah ibn Ziyad ni pale alipokuwa katika mji wa Al-Kufa, alipoletewa kichwa cha Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam, alikishika kupitia nywele zake akakining'iniza hivi, wakati yeye amekaa katika kiti chake cha utawala, lakini tone la damu lilimdondokea katika upaja wake. Tone la damu kutoka katika kichwa cha Aba Abdullah al-Hussein lilimdondokea katika upaja wake, na alipoamrisha kichwa kile kipelekwe Sham kwa Yazid ibn Muawiya, kuanzia hapo alipatwa katika athari ya ile damu iliyomdondokea, paja lake lilianza kuoza na akawa na maumivu makali sana. Hivyo kuanzia mwaka wa 61 Hijiria mpaka mwaka wa 67 Hijiria, kipindi ambacho alikuja kuuawa, alikuwa akiishi katika maumivu makali sana, na mbaya zaidi, kidonda kile katika paja lake, kidonda kilikuwa kinatoa harufu mbaya. Kila aliyekuwa akimsogelea Ubaidullah ibn Ziyad, pamoja na mavazi yake ya kifahari na mazuri, lakini alikuwa akiziba pua kwa sababu ya harufu mbaya. Yani hiyo yote ni madhila anakutana nayo, hakuna raha tena ya kile ambacho alipaswa kukifurahia, ushindi na ufalme na utawala, ikawa ni tabu kwake na madhila kwa sababu ya kile walichomfanyia Aba Abdullah Hussein. Hivyo mwaka wa 64 Hijiria alihama kutoka katika mji wa Al-Kufa na kukimbilia Sham, kwa sababu Abdallah ibn Zubair katika mji wa Makka alishajizatiti na yeye alikuwa anataka kupambana na utawala huu wa Yazid ibn Muawiya na kutangaza ukhalifa wake. Hivyo kwa kuwa jeshi la Makka lilikuwa ni kubwa, Ubaidullah ibn Ziyad akalazimika kukimbilia Sham. Wakati anafika Sham, anakuta Yazid ibn Muawiya tayari na yeye ameshaangamia, ameangamia kwa kiu, kwa kupasuka tumbo. Kila alipokuwa akinywa maji, kiu kilikuwa kikizidi mara mbili yake. Akinywa maji jagi zima, kiu kinazidi mara mbili yake. Akanywa maji mengi sana, na matokeo yake tunaambiwa katika historia kwamba ali infajara batnuhu infajara, yani tumbo lake lilipasuka kwa kunywa tu maji. Kila alipokuwa akinywa maji kiu akiishi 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 mpaka tumbo lake likapasuka na akafa. Wengine wanasema kwamba alikuwa kichaa mpaka akakimbia porini na akaliwa na wanyama wakali. Lakini riwaya ambayo ina nguvu zaidi na maulamaa wetu wakubwa wamethibitisha zaidi ni hili la kupasuka tumbo kwa kiu. Alipofika katika mji wa Sham akakuta utawala umebadilika tena. Aliyeshika hatamu alikuwa ni Marwan ibn al-Hakam, ndugu yake Muawiya ibn Abi Sufyan. Hivyo Marwan akaanza kumtumia Ubaidullah ibn Ziyad katika vita dhidi ya Abdallah ibn Zubair. Kwanza yeye ndio alikuwa Marwan ibn al-Hakam ndio alimtuma Marwan ibn al-Hakam ndio alimtuma Ubaidullah ibn Ziyad aongoze jeshi dhidi ya Talibiyin, na alifanikiwa. Wakati alipokuwa akitaka kurudi katika mji wa Sham, akapata habari ya kwamba Marwan ibn al-Hakam naye kule ameshaangamia mwaka 65 Hijiria. Na mwaka ule wa 65 Hijiria akawa Akawa anataka kurudi katika mji wa Sham, lakini mwaka wa 66 Hijiria, wakati thaura ya Mukhtar imeanza, akawa hana nafasi tena ya kurudi katika Sham. Alikuwa akitaka kwenda kumvamia Mukhtar katika mji wa Al-Kufa na kumalizana naye, lakini wakati huo alikuwa akiogopa pia utawala wa Abdallah ibn Zubair kutokea Makka. Kwa hiyo kwanza walipigana wenyewe kwa wenyewe kati ya utawala wa kikhalifa wa Abdallah ibn Zubair na utawala wa kikhalifa uliokuwa ukiongozwa na Marwan ibn al-Hakam, ambao baadaye akachukua mwanaye Abdul Malik ibn al-Hakam, na yeye akawa ni mjakazi tu wa wale watawala wawili. Lakini baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, wote wakidai ukhalifa, Marwan, Ubaidullah ibn Ziyad, Mukhtar wakati alijua vita vile vikiendelea kati ya utawala wa kikhalifa wa Marwan wa Ubaidullah ibn Zubair na utawala wa Abdul Malik ibn Marwan, baada ya utawala ibn Zubair kushindwa vita na kwenda kujipanga vingine kule Makka, Mukhtar ibn Abi Ubaida Thaqafi katika utawala wake sasa mwaka wa 66 Hijiria alimtuma mwanajeshi wake jemedari ambaye anatokana na ukoo wa watu majemedari, alikuwa akiitwa Ibrahim ibn Malik al-Ashtar. Nadhani tunamfahamu nani ni Malik al-Ashtar, ambaye Amirul Mu'minin alikuwa anasema, ambaye Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam alikuwa anasema mathal Maliki al-Ashtar indi mithlu Ali bimanzilati Muhammad wa mithli Haruna min Musa, kwamba Malik al-Ashtar nafasi aliyokuwa nayo ni kama vile nafasi aliyokuwa nayo Amirul Mu'minin kwa Mtume. Umuhimu aliokuwa nao ni kama vile nafasi aliyokuwa nayo Amirul Mu'minin kwa Mtume. Hivyo Malik al-Ashtar alikuwa na nafasi kubwa sana kwa Amirul Mu'minin, kama vile nafasi aliyokuwa nao Haruna kwa Nabiullahi Musa alayhi salam. Hivyo Ibrahim naye alikuwa ni katika majemedari wakubwa sana, ni watu ambao walikuwa na nguvu sana. Huyu alitumwa na Mukhtar ibn Abi Ubaida Thaqafi na kikosi cha watu maalum, na wakasimamisha vita dhidi ya Ubaidullah ibn Ziyad. Lakini wakati huo Ubaidullah ibn Ziyad, tangu madhila yale anayoyapata ya maumivu na harufu mbaya aliyokuwa nayo, lakini pia alikuwa kama amechanganyikiwa akili. Tunaambiwa katika historia kwamba alikuwa amechanganyikiwa akili kiasi kwamba kila akikaa anaona wale watu wote ambao wameuawa Karbala, kila mmoja anaamka na kunyanyuka na upanga wake na farasi wake, wote wanamvamia yeye. Kwa hiyo na yeye baadaye kupitia utawala na kile kikosi cha Malik Ibrahim ibn Malik al-Ashtar aliweza kuuawa na kichwa chake kikatumwa kwa Mukhtar ibn Abi Ubaida Thaqafi, na kisha kichwa kile kikatumwa pia kwa Muhammad ibn al-Hanafiya na Hashimiyina wote waweze kuona kwamba ni kiasi gani tayari kisasi kimelipwa. Na Muhammad ibn al-Hanafiya alipopata kichwa kile aliweza kusujudu shukran lillah, kwa sababu waliangamizwa wote ambao walishiriki, hata yule ambaye alishiriki kutupa jiwe kwa Aba Abdullah al-Hussein, hata yule ambaye alishiriki kuchoma moto mahema ya kina mama, yule ambaye alishiriki kuwakamata watoto na kuwachapa mijeledi, yule ambaye alikuwa akiwanyanyasa wakina mama na kuwatupia maneno makali, hata yule ambaye alikuwa akiwatukana, wote walikutana na thaura ya Mukhtar na wote waliuawa. Wa mwisho alikuwa ni Ubaidullah ibn Ziyad, ndipo akasujudu Muhammad ibn al-Hanafiya na Hashimiyina wengine wote walisujudu Kumshukuru Mungu kwamba kisasi kimelipwa kwa wale ambao walishiriki vita ya Aba Abdullah Hussein. Ndugu zangu, katika madhila yale katika mwaka wa 61 Hijiria, mwaka ule ambao ni mwaka wa vita vilivyopelekea kuuawa al-Imam Hussein alayhi salam pamoja na masahaba wake na familia yake. Moja kati ya tukio ambalo lenye kuumiza sana ni mauaji ya kijana wake Ali al-Akbar. Imam Hussein alijikuta katika mazingira ambayo masahaba wake wameuawa na hakubakiwa na katika masahaba isipokuwa ni familia yake peke yake. Masahaba wameuawa wote, wote wameuawa. Walamma lam yabqa ma'a al-Husayn alayhi salam illa ahla baytihi azamu ala mulaqati al-hutuf biba'thin shadid wa hifadhin mur wa nufusin abiyya wa aqbala ba'dhuhum yuwaddi' ba'dan wa awwalu man taqaddama huwa shabihu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam Ali al-Akbar. Kipindi ambacho hakubakiwa na msaidizi yoyote al-Imam Hussein alayhi salam, familia yake sasa wao ndio waliazimia kwenda kukutana na umauti wakiwa na azma kubwa kwa ajili ya kumhifadhi Aba Abdullah al-Hussein, na nafsi ambazo zikiwa zimekata tamaa, wakawa wanaagana, kila mmoja akimwaga mwingine, wakiwa wakiagana baadhi yao kwa baadhi. Wa kwanza ambaye alijitokeza katika vita vile alikuwa ni mtu ambaye akisemekana na maarufu kwamba alikuwa amefanana sana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ali al-Akbar shabihu Rasulillah khalqan wa khulqan wa mantiqa, alikuwa akifanana sana na Bwana Mtume Muhammad katika maumbile yake, sura yake, muonekano wake na tabia yake, na hata namna anavyozungumza na lafudhi yake. Wakina mama na wanawake walikuwa wakitaka kumuona sana Ali al-Akbar kwa sababu wanamkumbusha Mtume alipoenda kumuaga Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam, fa ahatna bihi an-niswa wa qulna irham ghurbatana falaysa lana taqata ala firaqi. Wale wanawake walipomuona Ali al-Akbar ameenda kumuaga baba yake, anaenda kumuaga baba yake ili aingie vitani, wale wanawake wakawa wanamzuia Ali al-Akbar asiende, asiingie katika vita. Wanamwambia, tuhurumie upweke tuliokuwa nao, hatuwezi sisi kuvumilia tutakapokukosa. Tuangalie namna gani Ali al-Akbar alikuwa na nafasi kubwa sana kwa ile familia ya Aba Abdullah al-Hussein. Falam yaba bikalamihinna wasta'dhana abahu. Ali al-Akbar hakusikiliza yale maneno yao, lakini alienda kumwaga baba yake. Baba yake al-Imam al-Hussein alayhi salam a'tahu farasan ismuhu Lahiq. Baba yake alipoenda kumwaga akamkabidhi farasi katika farasi wake yeye aliyokuwa akiwatumia al-Imam Hussein. Farasi alikuwa akiitwa kwa jina la Lahiq. Wa huwa yaqul fabaraza ilayhim wa huwa yaqul, Ana Ali ibn al-Husayn ibn Ali, nahnu wa baita Allahi aula bin nabii, adribukum bisayfi ahmi an abi darabata ghulamin hashimiyin alawi, tallahi la yahkum fina ibnu dai. Ali Akbar wakati anaelekea kupambana anawaambia kwamba mimi ni Ali ibn Hussein ibn Ali, sisi na nyumba ya Mwenyezi Mungu ndio vipaumbele kwa Mtume. Adribukum bisayfi ahmi an abi, nitawapiga kwa upanga nikimuhami baba yangu. Darbata ghulamin hashimiyin alawi, pigo la kijana wa kibani Hashim kutoka Alawiya. Tallahi, naapa, la yahkum fina, hawezi kututawala sisi, ibnu Dai, mtoto wa muovu. Tunaambiwa kwa maneno yale, walam yatamalla Al-Husayn alayhi salam duna an rafa'a shaybatahu al-muqaddasa. Maneno yale Aba Abdullah al-Husayn alayhi salam hakuweza kujizuia tena, akanyanyua ndevu zake kuelekea mbinguni, nahwa samaa, rafa'a shaybatahu al-muqaddasa nahwa samaa wa arkha aynayhi bid-dumu' wa qala. Aba Abdullah alielekeza ndevu zake zile mbinguni, sura yake mbinguni, machozi yakiwa kimtoka, akisema Allahumma imna'hum barakati al-ard wafarriqhum tafriqa waj'alhum tara'iqa qidada wala tarda alwulata anhum abada wala turdi alwulata anhum abada fa innahum da'awna liyansuruna thumma aadu alayna yuqatilunana. Wa sahab ibn Sa'd qata'a Allahu rahimaka kama qata'ta rahmi walam tahfadh qarabati min rasulillah. Ni maneno ya kuumiza. Aliomba dua akisema kwamba e Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, wanyime baraka za ardhi na wagombanishe, watofautishe, na wafanye wawe ni katika watu ambao wamegawanyika gawanyika, wala huo utawala na watawala wao wasiwaridhie, kwa sababu wametuita kwa ajili ya kutunusuru, wakatugeuka na kutupiga. Akapiga ukelele akimwambia Umar ibn Saad, Mwenyezi Mungu akate kizazi chako kama vile unavyokata kizazi changu, na wala hukuhifadhi familia yangu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma tala qawlihi ta'ala, kisha akasoma maneno haya, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim ala alalamin. Akasoma aya hii tukufu ya kwamba hakika Mwenyezi Mungu amewachagua Adam na Nuh na ala Ibrahim na familia Ibrahim kwa walimwengu wote. Ali al-Akbar katika viwanja vile, fabaraza Ali al-Akbar alayhi salam wa kana yaqtul kullu man yabruzu ilayhi wa lam yazal yuqatil hatta qatala 70 minhum wa 200. Ali al-Akbar akawa anapambana, akawa anamuua kila ambaye alikuwa akija kupambana naye, mpaka akawaua watu 70 na 200. Lakini tujifunze kitu hapa. Mama yake Ali al-Akbar alikuwa akiitwa Leila.
Leila alikuwa akimpenda sana kijana wake Ali al-Akbar, lakini pia alikuwa akimheshimu sana Aba Abdullah al-Hussein. Ilikuwa kwake ni vigumu kutizama namna ambavyo mwanaye Ali al-Akbar anapambana. Alisimama nje ya hema lake akimtizama Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam. Alikuwa akimtizama uso wa Aba Abdullah al-Hussein kipindi ambacho Ali al-Akbar anapambana. Alitaka kuona habari za mwanaye Ali al-Akbar kupitia uso wa Aba Abdullah al-Hussein. Leila Ummu Ali al-Akbar kanat waqifatun bil khayma wa kanat tanzur ila wajha al-Hussein. Alikuwa akitizama peke yake uso wa Hussein. Walamma asfarrat wajha al-Hussein alayhi salam fasalat Leila. Leila alipoona uso wa Imam Hussein umebadilika, Hussein alikuwa akifuatilia kila tukio lililokuwa likiendelea wakati mwanaye Ali al-Akbar akipambana. Akamuuliza Aba Abdullah akibubujikwa na machozi, hal usiba waladi, mwanangu ameshauawa. Ara malamihaka kad taghayyara. Leila anamwambia Aba Abdullah al-Hussein kwamba mwanangu tayari ameshauawa, naona tayari uso wako umeshabadilika. Aba Abdullah akamwambia la la ya Leila, hapana ya Leila, kad baraza ilayhi man yakhafu alqalbu ilayhi, kuna mtu ameenda kupambana naye ambaye mimi moyo wangu unamuogopa. Fabakat Leila, Leila akawa analia. Taqul lilHusein idha kana launuka mutaghayyir wa ana al-ummu madha saafal. Aba Abdullah, ikiwa wewe uso wako na rangi ya uso wako imebadilika, je, mimi mama yake mimi nifanye nini? Faqala laha alayhi salam, sami'tu jaddi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul du'a'u al-umm mustajab bihaqqi waladiha. Aba Abdullah al-Hussein anamwambia Leila, dua ya mama kwa haki ya mwanaye ni mustajab moja kwa moja. Fadakhalat al-khayma wakashafat an ra'siha tad'u. Leila akaingia katika hema lake akafunua nywele zake, kwa sababu ni hatua ya mwisho sana katika uombaji wa dua katika haji ambayo ni masa sana, mtu anaweza kaomba kwa namna hiyo. Fakanat tad'u, akawa anamuomba Mwenyezi Mungu akisema, ya radda Yusuf an mughiba urdud alayya waladi Ali, na kwamba ewe ambaye ulimrudisha Yusuf kutoka katika kupotea, nirudishie mwanangu wa Ali. Faughmiyat alaiha, Leila akazimia. Faughmiyat alaiha. Kule Ali al-Akbar anaendelea na mapambano. Wakad ishtadda bihi al-atash. Angalia Ali al-Akbar alayhi salam anaendelea na mapambano, lakini vita vinamwelemea kwa sababu ya kiu kikali alichokuwa nacho, kiu alichokuwa nacho. Kwa dua ile Ali al-Akbar alipambana, mwishowe akawa amechoka. Farajaa ila abihi liyastarih, akatoka katika kupambana akarudi kwa baba yake ili apumzike kidogo. Wayadhkuru ma jahadahu min al-atash, na akawa akimwambia baba yake kile anachokutana nacho kutokana na kiu. Fabaka al-Husayn alayhi salam waqala wa ghawtha.
Sema ya ma asraa almultaqa bijaddik fasayaskika bikasihi sharbatan la tadma ba'daha. Aba Abdullah Hussein alayhi salam akamwambia, haraka utakutana na babu yako, atakupa kikombe cha maji ambacho utasikia kiu baada yake. Maana yake ni kwamba ni muda mchache utakutana na mauti. Sukaina tasih, Sukaina akawa anapiga kelele, anamwambia Laila, kwa sababu Sukaina aliona Laila akizimia wakati anamwombea mwanaye, akamwambia qumi qumi talqi ibnaki ya Laila, simama ukutane na mwanao ya Laila, washuddi hizamaki ya Laila, na ujikaze ya Laila. Fadakhala Ali al-Akbar fi khaymati ummihi Laila liwaddi'aha Ali al-Akbar alayhi salam, akaenda kwa hiyo katika hema la mama yake kwa ajili ya kumwaga. Wakati amemkuta mama yake amezimia. Waraja Ali al-Akbar ila al-maidan mubtahijan waqatala qital al-abtal. Alirejea Ali al-Akbar katika viwanja vile vya vita, lakini akiwa hana furaha. Hali aliyomuona naye mama yake ilikuwa ni hali ambayo inahuzunisha. Mama hana nguvu tena, analia tu na amezimia. Alitokea mwovu mmoja alikuwa akiitwa Murra ibn Munqidh al-Abdi, qala alayya athamu al-arab in lam uthqil abahu bihi. Murra ibn Munqidh al-Abdi akajiapiza akasema kwamba dhambi za Waarabu wote ziwe zangu kama sitamtia uzito baba yake kwa kumuua Ali al-Akbar. Huyu Murra ibn Munqidh al-Abdi akamvizia Ali al-Akbar alayhi salam, wata'anahu birumhihi fi dhahrihi. Ali al-Akbar akachomwa na mkuki mgongoni kwake, wadharabahu bisayf, kisha akampiga na panga. Wadharabahu bisayf ala rasi. Ali al-Akbar.
أكبر شبيه رسول، شبيه رسول، شبيه رسول. أكبر شهيد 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 شهيد. يا أكبر شبيه رسول، شبيه رسول، شبيه رسول.
Wadharabahu bisayf ala ra'sihi fafaraka hammatahu, akampiga kwa upanga kichwani kwake, akampasua utosi wake. Waatahu sahmin wa waqa'a fi halqihi wataba'ahu an-nas biasyafihim, kisha ukamfuata mshale ambaye ulikuja kumdunga katika koo yake, na watu wakamvamia Ali al-Akbar kwa panga zao, wakawa wakimpiga Ali al-Akbar juu ya farasi. Wa atanaka bifarasihi fahtamalahu. Ali al-Akbar baada ya mashambulizi yale akamlalia farasi wake, na yule farasi akawa, kwa sababu hajui nini kinachoendelea, haongozwi, yule farasi akawa anaendelea. Wadakhala fi qalbi muaskari al-adu, farasi akawa anampeleka Ali al-Akbar katikati ya jeshi la maadui. Wa ahatu bihi, wakawa wamemzingira Ali al-Akbar hatta qata'uhu irban irban.
Ardhi yaqul assalamu alayka ya Aba Abdillah. Kila alikuwa akianguka katika viwanja vile vya Karbala alikuwa akisema assalamu alayka ya Aba Abdillah, lakini Ali al-Akbar alishindwa kutoa sauti ya kusema assalamu alayka ya Aba Abdillah. Yeye alifanya hamsun, alinong'ona akisema assalamu alayka ya Aba Abdillah kwa sauti ndogo sana, kwa sauti ndogo sana. Aba Abdillah al-Husayn alayhi salam alisikia, kwa sababu alikuwa akifuatilia yale ambayo yanaendelea. Tunaambiwa nazala yarkudha ila Ali al-Akbar. Aba Abdullah al-Husayn akaanza kukimbia kuelekea alipoanguka Ali al-Akbar. Fawajadahu fi ramaqihi al-akhir, akamkuta katika wakati akikata roho, nafasi yake ile ya mwisho. Wankabba alayhi wadi'an khaddahu ala khaddihi, akamkumbatia mwanaye Ali al-Akbar, akaweka shavu lake katika shavu la Ali al-Akbar alayhi salam. Yakulu ala dunya ba'daka al-afa, akasema dunia haina tena thamani baada yako. Imam Hussein alayhi salam alitamani mauti kwa kifo cha mwanaye Ali al-Akbar alayhi salam, akasema ma ajrahum ala ar-Rahman ala intihaki hurmati rasulillah, thumma akhadha bikaffihi min damihi warama bihi nahwa as-samaa falam yasqut minhu qatratun. Kisha akakinga damu ya Ali al-Akbar iliyokuwa ikimwagika, kisha akaitupa juu kuelekea mbinguni, na katika ile damu haikurudi hata tone. Katika yale yaliyokuwa akiendelea pale, Aba Abdullah al-Hussein kwa mapenzi alikuwa nayo kwa mwanaye Ali al-Akbar, alichokifanya kilisikitisha. Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam nama biqurbi Ali al-Akbar. Imam Hussein alayhi salam alilala pembeni ya mwanaye Ali al-Akbar, ameishiwa na nguvu hana la kufanya. Zainab katika mahema yale akasema, wa habiba wabna akha wa Laila, mama yake Ali al-Akbar tabki bakat hatta ughmiyat alaiha. Laila mama yake Ali al-Akbar alilia mpaka akazimia. Fartafaat aswat an-nisaa bilbuka wal awil, sauti za kila mama zilinyanyuka kwa vilio na kuomboleza. Lakini Aba Abdullah Hussein alayhi salam alijilaza pale, akawaita Hashimiyin, akawa mwenyewe akijaribu kumuinua Ali al-Akbar alayhi salam. Sakata minhu atarfu al-akhar, inna lillah inna wa inna ilayhi raji'un wa sayalamu alladhina zalamu haqqa ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin.